Kama ilivyo ada, iwe mvua iwe jua, boli lazima lipigwe, boli lazima litandazwe, dakika 90 lazima tuzione Lupaso. Bana, mvua imenyesha sana leo tarehe 19 Dar es Salaam, kuna mafuriko ya kutosha. Kwa wale ambao wamedhurika bana, Mungu awasaidie, Mungu awajalie, awaondolee shida zote ambazo wamezipata siku ya leo. Lakini siku ya leo ni siku adhimu sana wana Dar es Salaam. Da Young Africans walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Ni mechi ambayo itaenda kutambulisha nani anakwenda robo finali, nani anabaki nyumbani. Ni Dar es Salaam Da Young Africans vs US Monastir. Nani ambaye anaenda kukicharaza? Nani ambaye ataenda kutoka na alama tatu muhimu ambazo zitaenda kumtangaza, ambazo zitaenda kumweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele? Wananiita Twaha Salem, TS mtoto wa Salem, tuko Kaziro Stadium. Tumekuja kuzungumza na mashabiki kuona nini ambacho wao wanakiwaza, vipi game wanaionaje, mtani atakwenda kukifanya kile alichokifanya Simba jana ama hatoenda kukifanya. Twenzetu ukaone nini ambacho wanaenda kukisema, nini ambacho wanakizungumza hapa Kaziro Stadium. Njoo enjoy, njoo furahi, mpira kwetu burudani. Twenzetu. Dakika 90 zimetamatika, Dar es Salaam Young Africans akiwa mbele kwa goli 2. Haya matokeo ulikuwa unayatarajia?
Ya, nilikuwa natarajia kabisa. Tangu jana nilikuwa natarajia kabisa kwamba ushindi utakuwepo, japo sikuwa na uhakika na idadi ya magoli, lakini ushindi nilitarajia kwa sababu nina kikosi kizuri na mwalimu mzuri na uwekezaji mzuri. Nilikuwa natarajia yote.
Unategemea nini kwa mara ya kwanza Dar es Salaam Young Africans anaingia robo finali? Nini ambacho unakiwaza mbeleni kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuingia?
Nakiwaza kwanza tupongoze uongozi pamoja na wadhamini wa timu kwa kutengeneza timu kuwa bora, na tunamwomba Mungu kwa tunakoenda tuweze kufanya vizuri, na uongozi uzidi kujitoa kama jinsi unavyojitoa, pia na wachezaji wajitoe kwa hali na mali ili tuweze kwenda mbele.
Hujacheza dakika 90?
Bana, sijacheza.
Shida ni nini?
Shida inaweza kaa ni mwalimu, namna ambavyo mechi anaichukulia, kaona kwamba mimi nianzie kwanza benchi, wacheze wengine, na ndio maana timu inakuwa na wachezaji wengi.
Umeridhika na milioni 10 za mama baada ya yenyewe kupata goli 2 ama?
Kwanza nashukuru sana. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie. Mama, kama kuna uwezekano basi anunue goli zetu kwa milioni 10 10. Kwa sababu mazingira magumu, ndani ya mazingira magumu, mechi ngumu, mpinzani mgumu, lakini tunachukua point 3 kwa goli 2. Tunaweza tukasema kana kwamba huu ni ushindi mkubwa kushinda hata aliyoshinda 7 huu mtani.
Unasema?
Nasema kwamba huu ushindi wa Yanga Afrika leo ni ushindi mkubwa kushinda hizo 7.
Uliwaza nini baada ya kuona Mudathiru ambaye kaleta matokeo, kaleta mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, kumuona yuko nje, Aziz Ki nje, lakini pia bila kujali kwenye safu ya ulinzi, Kibu nani Jobu akiwa nje, ameaminiwa kijana. Nini ambacho kilikujia kwa haraka haraka kichwani?
Ibrahim Bacca ni moja kati ya fullback mzuri sana. Yaani yule ni aaminiwe tu. Alafu mimi sikuwa na tatizo na mwalimu, kwa sababu yule anaitwa profesa jamani. Profesa maana yake ni mtu ambaye anawezanisha vitu ambavyo haviwezekani. Yaani wewe kwa jicho la kawaida utahisi kana kwamba hichi kitu hakiwezekani. Lakini profesa akikicheki anajua mbona wala hapa pana njia. Hapa mnaweza kupita wananchi. Na ndio maana tukamchukua huyu hapa profesa.